Ukawa unapulizwa na upepo kama vile unayumbisha, kwa wakafanya kama wanataka kukimbia, ile kusheki ndo ukuta ukawalalia. Kwa katika kuwalalia ndio hivyo ndugu zetu wamekutwa na taharuki au mauti.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni katika maeneo ya Unga Limited ambapo majira ya hii leo tumepata taarifa ya masikitiko ambapo tumearifiwa watu wawili wamefariki dunia, na hiyo ni baada ya kudondokewa na ukuta. Na tumezungumza na mashuhuda ambao wanatueleza kuwa watu hao wawili walikuwa wakipita, lakini kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo ambayo ilikuwa imeanza kunyesha kuanzia majira ya saa 8 za mchana hapa jijini Arusha, wakaamua wajikinge kwenye ukuta huo, na ndipo ukuta huo ulipodondoka na kupelekea madhara hayo. Tumefika hapa Jambo TV, tumezungumza na mashuhuda pamoja pia na wakazi wa eneo hili.
Naitwa Amadi, natokea katika kata ya Sinoni, mtaa Olomokea. Huyu mdogo wetu aliogongwa hapa ni wa nyumbani, anakaa mtaa wa Mbugani. Mwenyekiti wake wa mwanzo alikuwa anaitwa Sau. Kwa hiyo walikuwa katika harakati za kukimbia mvua. Katika harakati za kukimbia mvua walikuwa wamejificha upande wa pili na pikipiki yao kwa mpaki kule, yuko kijana na mvulana. Kwa hiyo baada ya upepo kuzidi upande wa kule kulia, ikabidi wahamie upande wa juu wa kushoto. Wahamie upande wa pili wa juu wa kushoto, ndo taharuki iliyotokea, ukuta ukawa unasukumwa, katika kusukumwa ukawa na wenyewe wanasukumwa, ndo wakaja wakaangukia maeneo haya. Kuangukia maeneo haya, ule ukuta ndo ukawafunika, ndo kushindwa kusaidiwa. Kwa hiyo kilichokuja kuwasaidia ni gari la kunyenyua mavyuma, ndo lilikuja kufanya kutoa msaada wa kuwasaidia. Binti huyo mmoja anaitwa Witi, ni msichana wa nyumbani.
Mzee mwenye umri wa miaka mingapi tuangalie?
Yaani kama sikosei, mamake tulimzika kama 16, mamake tulimzika mwaka jana.
Alikuwa ameumia sehemu gani?
Alumia sehemu ya kichwa, katika kichwa.
Mashuhuda wanasemaje mpaka ilikuwaje akaja sehemu hiyo?
Yaani ni upepo wa mvua ulikuwa unapiga ni mkali. Kwa hiyo alikimbia upande ule wa kulia kule, upande wa chini, kwa akahamia upande wa juu kuja kujificha, baadaye ule upepo kwa unapiga ukutani kule, kwa hiyo kuja kujificha upande wa juu. Lakini upande wa juu ulikuwepo na mtaro mkubwa, alafu ule ukuta ni wa zamani umeshaoza. Kwa hiyo ukawa unapulizwa na upepo kama vile unayumbisha, kwa hiyo akafanya kama wanataka kukimbia, ile kusheki ndio ukuta ukawalalia. Kwa katika kuwalalia ndio hivyo ndugu zetu wamekutwa na taharuki au mauti. Kwa hiyo tuna
Na walifia hapo hapo.
yani yule mmoja alifia hapo ndio mmemuona mimi huyo mdogo wa kike Witi. Tukio la mara moja sana, hata dakika hajachukua. Yaani ile kitendo umeyumbishwa hivi na upepo mara ya kwanza ya pili ukaanguka. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu namna ya kuwasaidia.
Ambao mjomba yenyewe alivyoona mvua wakawa wamejificha upande ule wa kule chini. Sasa ule mvua ilivyokuja na upepo, wakaona wakimbilia upande wa huku, wakawa wameacha pikipiki kule. Wakati wanafika hapa ile wanajiandaa kuruka mtaro, ndio ukuta sasa ukawa unadondoka. Ile wakawa wanataka kurudi upande wa kule, ukuta ndio ukawa umewafikia, ndio kaminyoo chali hapo chini na huyo sister. Hivyo. Wamefia hapo hapo mjomba wangu.
Na mmoja akapasua kichwa.
Na nyie mmewasaidiaje?
Sisi tuliendelea kutoa matofali yaliyokuwa yamewabana, ila kuna ile lizege hapa hivi ndio tuliomba mashine ya kusogeza hapa, ikaja kasogeza tu hapo, ndo akatolewa hapo chini.
Na ile no
Noah ilikuwa imepaki hapo toka asubuhi, na ndio sehemu yake kila siku inayopaki hapo.
Ilikuwa imepaki.
Ukuta mbovu mjomba wangu, afu ukuta wenyewe hauna nguzo, afu ukuta ni wa zamani kwanza. Au na serikali itembelee kwenye magodown yaangalie kuta zao huko kwanza.
mvua ilianza kunyesha saa ngapi na ilikuwa mvua kiasi?
Ilikuwa kwenye saa 9 na mvua ilikuwa ni kubwa sana mjomba, na ilikuwa na upepo mkali.
Gideon Sindoyani Lukumai. Mimi ni dereva wa kampuni ya basi la Sunflag. Mara nyingi nakuja hapa na paki gari hapa na namshukuru Mungu sana kwa kweli, maana leo sijawahi. Mara nyingi nawaigi mapema, napaki gari hapa, nashusha wafanyakazi na wengine nawapakia. Lakini nikijaribu kuangalia kwa kweli hii ukuta, pamoja na kwamba ina muda mrefu, lakini naona huu ukuta haijajengwa kwa viwango, hawajaweka nguzo ambayo itasababisha isimame nani hii ukuta vizuri, ili kwa ajili ya kutengeneza nani kwa ajili ya usalama wa watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa ushauri wangu, huyu mtu ambaye yeye ametengeneza hii ukuta, huyu mwenye ukuta huu aitwe, aelezwe vizuri kwamba hakutengeneza kwa viwango, na pia wale waliofiwa, waliopata hasara kwa ajili ya nani ya hii ukuta wasaidiwe.
Iangaliwe ni namna gani watakaosaidiwa, watakavyosaidiwa. Si ajabu wameacha familia zao, wameacha watoto. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo. Kwanza ni hatari, kwa sababu mtu anapopaki gari yeye anaamini kabisa ukuta ni iko vizuri, lakini cha ajabu inaporomoka ghafla bila mtu kujua kwamba inaporomoka saa ngapi. Kwa hiyo inatakiwa ifuatiliwe, hasa hao wanani hao wenye ukuta waimarishe ukuta. Kama haijaimarishwa ibomolewe, ijengwe tena, ivunjwe moja kwa moja ili ijengwe tena, kwa sababu haiwezekani watu wakahatarisha wakapoteza maisha kizembe namna hiyo. Hii ni uzembe kabisa, uzembe mkubwa kabisa. Pamoja na kwamba mwenye ukuta hakujua kwamba itaporomoka, lakini kuna kitu inatakiwa uimarishe. Kwa mfano kama gari hilo, mfano kama gari yenyewe tusipotengeneza vizuri italeta ajali na utasababisha ajali.
Biashara Kilombero, lakini sasa baada ya kuona kuna jamu hapa asubuhi, kwa kuna jamu moja iko kubwa hapa sana asubuhi. Sasa nilikuwa nawahi, nitakuwa nifike 12:30, kwa hiyo nikawa nimekimbia pale. Nikasema niliache hapa nikimbilie kwanza pale kwenye shughuli, alafu nirudi nije nilichukue. Sasa ndio ikawa imetokea hivyo, nimepigiwa simu sasa hizi naambiwa gari limeangukiwa na ukuta. Sasa huu ukuta ukiuangalia umejengwa, inaonekana kwanza umejengwa kiuniuni tu, kwa sababu ukuta hauna nguzo, yaani matofali yamepangwa tu, alafu ni ukuta mrefu. Kwa hiyo mimi niombe serikali ifuatilie maukuta marefu refu hivi, yanaweza kuwa yanaendelea kuleta, yanaweza kuwa yakaleta mauaji kwa watu, kwa sababu ukuta unaonyesha wenyewe nondo hamna nguzo zile, sio walipangaje tofali. Na huyo jandu mwenyewe anasema ni contractor. Sasa sijui contractor gani. Kwa hapa mimi nitakachofanya nitaondoa ile gari langu nipeleke nyumbani, nilipeleke garage nikapambane na hali yangu. Alijikinga na mvua, akamatwe muhindi. Huyu muhindi akamatwe, alafu aonyeshe huyu alojenga ni nani na kwa viwango gani. Kwani gorofa ya Kariakoo imeangukia watu, mwenye gorofa zikashikwa, si wanatakiwa kuwajibika. Hata mimi nitakuwa huyu muhindi saa hizi nimtafute hapa, apigwe pingu ili ashughulike na swala hili hapa. Lakini kwa sababu sasa mimi sitaki shari, labda tu nitoe taarifa polisi ili waje waangalie jinsi ilivyokuwa, alafu niweze kutoa hili gari.